Baada ya tamasha la Simba Day kutamatika, wekundu wa Msimbazi, mashabiki wao waliridhika na kile ambacho walikionyesha kiwanjani performance. Kwa maana hiyo, wachezaji wao wapya waliobaki kwenye kikosi kulingana na mechi waliocheza, lakini waliibuka na ushindi wa mabao 2-0. Sasa ni zamu ya Young Africans, wametuma na wao salamu zao kuelekea kwenye mchezo ambao utazikutanisha Simba na Young Africans kwenye mchezo wa fainali ya Ngao ya Jamii tarehe 16 mwezi Septemba katika dimba la Benjamin William Mkapa. Uwanja ni ule ule. Simba walizima taa, hatujui walifanya nini. Young Africans vile vile wamezima taa, hatujui walikuwa wanafanya nini. Tunafahamu soka la Kitanzania. Tuachane na hizo habari, twende tukatazame performance ya wachezaji wa Young Africans ambao ni maingizo mapya kwenye kikosi chini ya kocha Romain Folz. Dakika 45 za kwanza kwa kikosi ambacho kimeanza, man of the match ilikuwa inakwenda kwa Celestin Ecua, wao wanamuita Duduasha. Miongoni mwa wachezaji ambao wameimpress watu wengi sana kwenye dakika 45 za kwanza kwa aina ya uchezaji wake, kasi, chenga, lakini pia kwenye finishing akifunga bao lake la kwanza mbele ya mashabiki wa Young Africans. Lakini kwa namna ambavyo alikuwa anapunguza watu, kuna muda alikimbiza pale katikati akapunguza kama wachezaji wanne hivi kisha akashoot. Bahati mbaya alikawa ni shoot off target, lakini alionyesha kwamba ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kupiga chenga, ana spidi, ana energy na anajua ni wakati gani wa kupiga pasi sahihi. Kuna wakati pia pasi yake ilipigwa pasi ya kukata mstari na kuvunja ile backline ya Bandari FC, lakini haikutendewa vyema haki na mwana mfalme Prince Dube, ile pasi yake ya mwisho ya Ecua Celestin Duduasha. Lakini ukiachana na performance wise ya Ecua Celestin ambaye ameonyesha kwamba yes, ni miongoni mwa wachezaji ambao Young Africans wamepata wachezaji bora. Upande yupo Ecua Celestin, upande atakuwa Pacome Zouzoua. Itakuwa ni Yanga ya hatari zaidi kama kushoto yupo Ecua au kulia yupo Pacome Zouzoua, basi miongoni mwa timu ambazo zitakuwa na safu ya ushambuliaji hatari kwa kupitia watu wa pembeni, basi ni Young Africans. Sasa tuachane na Ecua Celestin, yupo mwamba ambaye pia leo anavaa jezi nambari 8 kwenye kikosi cha Young Africans, si mwingine ni kutoka pale taifa la Mali, Racine Kouma Magic, miongoni mwa watu ambao ukitazama namna ambavyo anachezesha timu pale katikati, passing, lakini pia namna ambavyo anafika miguuni kwa watu, ana uwezo pia wa kuenda kufika eneo la mwisho kwa ajili ya kufanya mashambulizi. Kuna wakati alitandika shuti ambalo alitengewa na Maxi Mpia Nzengeli, bahati mbaya tuna lenyewe pia halikuwa on target, likawa limeenda off target, lakini ameonyesha kwamba ni aina ya wale wachezaji ambao Young Africans walikuwa wakiwahitaji kwa muda mrefu kuja kuchukua nafasi kama ya Faisal Salum Abdalla. Kuna muda Young Africans wamepitia msoto kwa kukosa watu ambao wana uwezo wa kupiga mashuti ya nje yenye kasi zaidi, na sasa wamempata mwamba Racine Kou Magic, miongoni mwa watu hatari kweli kweli ambao pia wameongeza nguvu kwenye kikosi cha Young Africans. Ukiachana na performance ya Racine Kou Magic, tunakwenda pia kumtazama mwamba haswa ambaye amecheza Ulaya mechi takriban 170 akiondoka amefunga goli 10. Yeye kazi yake ni kutengeneza nafasi, kazi yake ni kuhakikisha kwamba analinki viungo washambuliaji na viungo wa ulinzi. Eneo la katikati anakuta analitawala vyema kweli kweli, na si mwingine ni mwamba ambaye amezaliwa pale Abidjan nchini Ivory Coast, Mohamed DOUMBIA. Kumbuka Mohamed DOUMBIA ni pendekezo la Stephen Aziz na ameonyesha kwamba ni aina ya watu ambao ni hatari zaidi kwenye kikosi cha Young Africans kuelekea msimu ujao. Ndio maana ninakwambia kwamba just imagine, kushoto yupo Pacome Zouzoua, kulia yupo Ecua Celestin, katikati kuna Racine Kou Magic, lakini pia juu yao yupo Mohamed DOUMBIA, alafu juu kabisa unawekewa Clement Mzize ama And Boyel, miongoni mwa watu ambao watakuwa na kikosi chenye safu ya ushambuliaji hatari zaidi. Basi Young Africans watakuwa wakiongoza kwa sababu ya aina ya watu ambao wamewapata msimu huu na aina ya watu ambao wameongezeka kwenye kikosi Young Africans, kwa sababu kama ni timu basi wakishindwa kupata kile ambacho wanakihitaji msimu huu, Inaweza ikawa haikuwa bahati yao ama ikawa ni kutokana labda na mbinu za mwalimu na ubora wa wapinzani. Yote hayo yanawezekana, lakini kama kuna watu ambao wanapaswa kujipanga zaidi, basi ni Simba Sports Club kwenye mchezo wa tarehe 16 wa Ngao ya Jamii. Ni Ngao ya Jamii ambayo inafungua pazia la NBC Premier League, lakini ni mechi ambayo itatoa taswira ya nani atakuwa bora katikati ya msimu, mwanzo wa msimu hadi mwisho wa msimu, na ni nani atakwenda kuwa na safari bora zaidi, kwa sababu ukianza kwa kumfunga mtani, na maana kwamba wewe unakuwa unajiamini zaidi na unakuwa una furaha zaidi, kwa sababu tunafahamu ukimfunga Simba, ukimfunga Young Africans, wewe ukiwa ni Simba, furaha ni kubwa na ni mara mbili zaidi ya kile ambacho watu wengi wakipata zinapofungana na hizi timu za kawaida. Kwa hiyo tuseme kwamba Simba wanayo kazi ya kufanya tarehe 16 kuwazuia watu kama Ecua Celestin, Pacome Zouzoua, Mohamed DOUMBIA, Racine Kou Magic. Lakini pia kwa Young Africans wanayo kazi ya kufanya ya kuwazuia kina Nabi Kamara kwenye dimba la kati ama pembeni, wakiwemo akina Kibu Dennis Prosper, Joshua Mutale Budo, Steven Desse Mukwala. Wote hao ni miongoni mwa nyota ambao wana hasira kweli kweli ya kupata matokeo chanya kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo tarehe 16 Septemba, na ni dakika 90 pekee ndizo zitakazoamua mwanaume kati ya Simba na Young Africans ambaye amepata sajili bora na ambaye amekuwa na pre-season nzuri zaidi atapata matokeo siku hiyo ya Septemba 16 pale pale Lupaso Benjamin Mkapa. Mechi zote zao za matamasha wamefanyia Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kila mtu amepata testi, watakutana pale, mwenye kikosi, mwenye quality ya wachezaji ataamua mechi na kupata kile ambacho anastahili kupata siku hiyo. Mimi itosha kusema kwamba nimeshathibitisha kwamba Young Africans wamefanya usajili muhimu na bora kwenye kikosi chao, kwa sababu nyota ambao wamewasajili tayari wameshaonesha kwamba dalili zao ni nzuri, kwamba hawatakuwa wamepigwa, bali ni wachezaji ambao wanaweza kaipa kitu Young Africans kuelekea kwenye msimu wa 2025 2026.